Inasema ya kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda katika mwili utavuna uharibifu wa mwili wako, na ndio inaitwa mauti ama kifo. Lakini ukipanda katika roho, mambo ya rohoni hayo ukiyapanda, utavuna uzima wa milele. Wacha nikwambie mpendwa, panda ya rohoni ndio ukaupata uzima wa milele. Lakini kabla hatujaendelea mbele, mpendwa, nisikilize vizuri. Biblia inasema tusije tukajisumbua katika neno lolote, bali katika kila jambo tuombe, tusali na tumshukuru Mungu. Hicho ni kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6. Huwa ninawakumbusha mara kwa mara, maana watu wengi hawanagi umuhimu wa kuomba, watu wengi hawanagi umuhimu wa kushukuru, na watu wengi hawanagi umuhimu wa kusali. Unajua hivyo ni vitu vitatu tofauti. Kuna kuomba, kuna kusali na kuna kushukuru. Vitu vitatu vikuu katika maisha ya Mkristo. Na Mkristo yeyote anapita kwenye hivyo vitengo vitatu mpendwa, vya maombi. Kabla haujaomba unamshukuru Mungu kwanza. Unaomba na unasali. Kwa hivyo mpendwa, na mimi nataka tukianza tumshukuru Bwana kwa dakika moja, ili tujipeane mikononi mwa Bwana, ili neno atakaloliachilia kutoka kwenye kiti chake cha enzi lipate kukusaidia na kukuonyesha njia mpendwa, ili maisha yako ipate kusimama vizuri. Maana huwezi ishi bila msaada wa Mungu. Watu wengi huwa wanafikiri wanaweza akaishi peke yao. Huwezi mpendwa, wacha nikwambie ukweli. Bila Mungu huwezi, utazama tu. Na ndio maana watu wengi wamezama, kwa sababu walimwacha Mungu, wakafikiri watajimudu kimaisha bila Mungu. Mwisho wake wamezama. Ukimwangalia hata unamhurumia. Ndio. Mwingine anajihurumia hata mwenyewe, anaona hakuna mahaja ya kuishi. Ndio maana wengine wanakunywaga sumu, anasema maisha sioni maana yake. Wengine wanakodaga wanakula kamba, wanajining'iniza kwenye kamba, kwenye mti na kamba, maisha yao yako hivyo, wanakufa. Kwa nini? Hawaoni maana yoyote ya kuishi. Kwa nini? Walimwacha Mungu, wakafikiri watajimudu kimaisha bila Mungu. Kwa hivyo na sisi ambao tumebakia katika dunia mpendwa, jua ya kwamba huwezi faulu bila kuwa na Mungu katika maisha yako. Na kuna jinsi ya kumpata Mungu Baba. Biblia inasema njia ni moja peke yake. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 14 mstari wa 6, Biblia inasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima ya kumfikia Mungu wetu Baba aliyeumba mbingu na nchi na vyote viujazavyo katika dunia. Kila kitu kinachojaza dunia nzima kiliumbwa na Mungu. Kile kinachoonekana na kile kisichoonekana vyote viliumbwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu muumba tunamjua kupitia kwa mwanaye. Kwa hiyo kabla hatujaendelea mbele, tuheshimu Bwana, tumshukuru Bwana ili Bwana akatupe baraka zake. Kwa hiyo inamisha uso wako kwa dakika moja tuombe Mungu. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya wema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya kutupa nafasi nyingine ili tupate kulisikia neno lako katika kiwanja hichi Bwana. Maana hapa tumekuwa wiki kama mbili tatu zimepita Baba, na leo hii umetupa nafasi nyingine ya kulisikia neno lako Bwana. Ninakusihi kwa neema yako kuwa mgeni wetu wa heshima kwenye kiwanja hichi Bwana. Bwana, tunenee Bwana ili tukapate baraka yako Bwana Yesu, maana tunaamini hatuwezi ishi bila wewe Bwana Yesu, maana wewe ndiye njia, kweli na uzima ya kuelekea kwa Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi na vyote viujazavyo ulimwengu, vyote ni mali yako, bahari, mito na kila kitu kinachojaza dunia, yote ni mali yako Bwana.
Bwana, tunakusihi kwa neema yako, shusha utukufu wako mahali hapa Bwana, ili Bwana tukapata kukuona. Yeyote atakayekuja kusikiliza neno na wale walioko Bwana wote na wakabidhi mikononi mwako, ili Bwana uwafungue masikio yao ili wapate kusikia neno lako. Tena uwape moyo wa ufahamu ili wapate kuelewa na chochote utakachowafundisha siku ya leo, ili Bwana Yesu hata wakitoka hapa wasitoke kwa jinsi walivyokuja, bali watoke wakiwa wana kitu cha kuwategemeza katika maisha yao. Bwana Yesu, kuwa pamoja na watu wako, uwalinde na uwaongoze Bwana. Na mimi mtumishi wako najikabidhi mikononi mwako, ili Bwana Yesu nisiende kushoto wala kulia, bali niende sawasawa na neno lako, ili watu wako wakapata kubarikiwa Bwana Yesu. Tena Bwana Yesu, ninakusihi ukanipe ulimi wa kunena kwa ufasaha Bwana, ili Bwana watu wako wakaipata neno lako kwa njia iliyo nzuri na njia iliyo safi, ili wakapata kuelewa na chochote utakachowafundisha kupitia kinywa changu. Na Bwana, haya yote yakifanyika, sifa na utukufu zitakurudia wewe Bwana Yesu. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana Yesu. Hivi vyombo ninavyovitumia Bwana na vikabidhi mikononi mwako Bwana. Guza kila chombo ambacho tunakitumia hapa Bwana, ili kiweze kutumika kwa njia iliyo nzuri, maana wewe Bwana ndio uliyetengeneza vyote katika dunia. Kwa hivyo tengeneza kila chombo kitoe sauti nzuri, ili Bwana neno lako likapata kuwafikia watu wako. Na yote yakifanyika hivyo, sifa na utukufu zitakurudia wewe Bwana Yesu na Mungu Baba muumba mbingu na nchi. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninakuomba kwa ajili ya kiwanja hichi ninachotolea neno lako Bwana. Bwana kitamalaki Bwana Yesu, tawala kila eneo. Nataka kila mawazo na fikra za wote walioko kwenye kiwanja hichi Bwana, na zikabidhi mikononi mwako, ili Bwana zipate kutii sawasawa na mapenzi yako. Tena Bwana Yesu, pepo yoyote ya kuvuruga injili na kuharibu injili tunaikemea ishindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tamalaki katika kila maeneo, tamalaki kwenye mawazo na fikra za wanadamu, ili Bwana zikapata kutii sawasawa na mapenzi yako. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana Yesu, tuongoze katika kila njia, ili Bwana tukapate kukuona katika kila hali. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen, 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 amen. Haleluya. Leo nataka tuingie kwenye kitabu cha Wafalme, Wafalme 17. Kitabu cha Wafalme 17. Kitabu cha Wafalme 17 utapata nabii mmoja alikuwa anaitwa Nabii Eliya, ama ukipenda Elijah. Watu wengi wanaofahamu huyu nabii. Huyu nabii ni mmojawapo wa manabii ambao walikuwa ni wakubwa sana katika Biblia, ambao walitumiwa na Mungu kwa njia kubwa sana. Alikuwa anaitwa Eliya. Huyu Eliya, Biblia inasema hakufa kama vile tunavyokufa tunazikwa. Biblia inasema Mungu alimchukua akiwa mzima mzima akampeleka mpaka mbinguni. Biblia inasema alitembea pamoja na Mungu. Tena Biblia inasema, sikilize hapa mpendwa, sikilize vizuri. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 17, Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. He was just a man. Alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Sio kwamba Eliya alikuwa ni malaika, hata kama Mungu alimchukua mzima mzima, hapana. Alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Nini kilichofanya Eliya akawa mtu tofauti na sisi? Ni kwa sababu ya imani. Eliya alimwamini Mungu 100 kwa 100, hakubakisha kitu mpendwa.
Aliamini Mungu 100%. Alikuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya Mungu wake. Alikuwa yuko tayari kuteseka kwa ajili ya Mungu wake, kwa jinsi alivyokuwa amemwamini Mungu. Alikuwa hajabakisha kitu katika maisha yake. Alikuwa anamuona Mungu tu kwenye maisha yake. Biblia haijaeleza kama alikuwa na mke, hiyo haijatajwa. Baba yake alikuwa nani, haijatajwa. Kile kinachotajwa kwenye Biblia anaitwa Eliya Mtishbi. Tishbi ilikuwa ni mji ambao Eliya alikuwa anaishi. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye ni nabii aliyetumika na Mungu sana, lakini alimwamini Mungu sana. Ndio nataka tuangalie habari zake mpendwa. Huyu Eliya wakati alikuwa yuko katika Israeli, wakati huo ndio nabii, ndio mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ahab, ndio alikuwa anatawala wakati huo. Alikuwa anaitwa mfalme Ahab. Na unajua mfalme Ahab mke wake alikuwa anaitwa Jezebel. Watu wengi wameshasikia habari ya Jezebel. Jezebel alikuwa ni mke wa mfalme Ahab wa Israeli. Na Jezebel ndiye alikuwa na control mfalme. Na yule mwanamke Jezebel alikuwa ni mwanamke mbaya kupita wote. Alikuwa anaabudu sanamu, anaabudu shetani, anamkosesha mfalme, anafanya mfalme afanye mambo ambayo hatakiwi kufanya. Alikuwa ni mke wa Ahab, alikuwa anaitwa Jezebel. Wewe unakumbuka, ukirudi nyuma kidogo, kuna wakati Ahab mfalme alitaka sehemu ya ardhi ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Naboth. Watu wengi wale wasomi wa Biblia wanaelewa hicho kisa. Naboth alikuwa na shamba ambayo ilikuwa ni nzuri, ilikuwa inazaa sana. Sasa Ahab akatamani kuwa na ile shamba ya huyo Naboth. Na wakati alipomwendea Naboth, Naboth akamwambia hapana, siwezi kukuuzia hii shamba, maana hii shamba ni ya urithi. Naboth akakataa kabisa. Sasa mfalme Ahab akawa ana huzuni kwa sababu amekataa kuuziwa, na yeye ni mfalme, ile shamba ya Naboth. Hapo ndipo mke wake siku moja, yule alikuwa anaitwa Jezebel, akakuja akamuuliza, kwa nini mfalme una huzuni, huna raha? Why? Biblia inasema Ahab akamwambia mkewe ni kwa sababu kuna shamba alikuwa anaitaka sana ya mzee mmoja alikuwa anaitwa Naboth na amekataa kumuuzia. Hapa ndipo mkewe akamuuliza, sasa hiyo ndio kitu inakutia huzuni wewe? Hiyo niachie na hiyo shamba utapata. Jezebel akaenda akakusanya watu mabaradhuli, yani watu wabaya, wakaenda wakamsingizia Naboth ati ametukana mfalme, wakamsingizia Naboth ati ametukana Mungu. Naboth akawekwa mbele ya watu, akapigwa na mawe, akakufa. Na wakati alipokufa, Ahab akachukua shamba yake. Sasa huyu mfalme, nimekupa historia fupi uelewe Ahab alikuwa namna gani. Alikuwa ni mfalme katika Israeli, na alikuwa anakoseshwa na mkewe. Walikuwa naabudu sanamu, walikuwa wana manabii 450 ambao ni manabii wa Baali. Sasa Eliya alikuwa ni nabii wakati huo. Biblia inasema wakati Eliya nabii alipoangalia Israeli, akaona Israeli haimuogopi Mungu, akasema lazima nichukue hatua.
Akamwangalia mfalme akaona hamfuati Mungu. Akaangalia mkewe akaona hamfuati Mungu. Akaangalia Israeli akaona wamekoseshwa na mfalme, hawamwabudu Mungu wa kweli. Eliya akakasirika. Eliya nabii alikuwa anaitwa Eliya Mtishbi. Na wakati alipokasirika, Biblia inasema aliomba Mungu, akamwambia Mungu, usilete mvua katika nchi ya Israeli mpaka siku ile watatambua ya kwamba wewe ndiwe Mungu uishie. Eliya aliomba kusiwe na mvua katika Israeli. Yeye Eliya hakujiuliza atakula nini mvua isiponyesha. Yeye Eliya hakufikiria wakati mvua hainyeshi, njaa itakapokuja, yeye hakufikiria kama itaua watu. Yeye hiyo haikuwa shida yake. Shida yake ilikuwa ni watu wamtambue Mungu aishie. Aliomba Mungu akamwambia usilete mvua kwa miaka 3.5, wacha dunia ikauke mpaka siku ile watajua wewe ndiye Mungu wa kweli. Biblia inasema mvua, Mungu akamwambia na mimi sileti mvua. Mungu alikuwa anasikiliza sauti ya Eliya. Unajua Mungu anasikiliza sauti ya wanadamu na maombi yao. Kama husikilizwi na Mungu, shauri yako mpendwa. Lakini ukitaka Mungu asikilize unachosema, kuna njia ya kusikilizwa na Mungu. Wacha nikwambie ukweli. Eliya alimwambia Mungu usilete mvua, na Mungu akamwambia na mimi sileti mvua, ila kwa neno langu. Yaani mpaka siku ile Eliya atakapomwambia Mungu alete mvua, wakati huo ndio Mungu atakapoleta mvua. Kwa nini Mungu asikilize sauti ya mwanadamu na yeye siyo mwanadamu? Hapo ndipo unatakiwa uelewe kitu mpendwa. Sisi wanadamu tuliumbwa na Mungu, lakini Mungu alitupenda sana. Na ukikumbuka pale nyuma, wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema Mungu alichukua udongo akaufinyanga, kama vile mfinyanzi anavyofinyanga udongo anatengeneza nyungu. Naye Mungu akafinyanga akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Na wakati alipoumba kiwiliwili kikawa kimelala pale, kimwili kimelala pale, akakuja kwenye mapua akapulizia pumzi ya uhai kwenye mapua yake, akawa kiumbe hai, akaitwa Adam. Mungu akaandaa bustani ya Eden, akamweka pale kwenye bustani ya Eden. Baadaye akaona Adam yuko peke yake, akamfanya alale usingizi mzito, akatoa ubavu wake mmoja, akamuumbia mwanamke ili wapate kukaa pamoja. Wakawa wanakaa kwenye bustani ya Eden, wanakula, wanakunywa, hakuna kifo, hakuna magonjwa, hakuna shida. Walikuwa wanakaa pale raha mastarehe, maana Mungu anamjali mwanadamu sana. Mungu hakumuumbia mwanadamu magonjwa, hapana. Hakuna mahali Mungu aliumba ati wewe ukikaa kidogo unakufa, hapana. Hiyo haikuwa mpango wa Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu aishi milele. Hakumuumba akatiza maisha yake, hapana. Maana Mungu alimpenda mwanadamu. Lakini kwa nini mwanadamu anakufa? Kwa nini mwanadamu anakuwa mgonjwa? Kwa nini mwanadamu anapata shida? Kwa nini mwanadamu anateseka? Ni kwa sababu moja peke yake, kwa sababu ya wivu wa muovu Shetani. Hiyo ndio ilifanya kifo kikaingia katika dunia, wivu wa muovu Shetani. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa, Mungu anampenda, akamweka kwenye bustani ya Eden, Wivu, akaona ni lazima ajaribu kila njia ili amtenganishe mwanadamu na Mungu aliyemuumba. Wivu wa muovu shetani uliletea mwanadamu matatizo. Enda usome ndani ya Biblia mpendwa, haya yote utayapata. Sasa Mungu alimjali mwanadamu mno, akampenda. Na kila jioni alikuwa anatembelea Adamu pale kwenye bustani ya Eden akimjulia hali. Anamtembelea asubuhi, anamwambia Adamu, umeamkaje? Wanaanza kuzungumza vizuri na wanakaa pamoja. Yule Adamu wa kwanza hakuwa anakula kwa taabu, hakuwa anakula chakula ati lazima atoe jasho ili akule. Hapana, haikuwa hivyo. Mungu alikuwa amemwandalia kila kitu. Kila kitu Mungu alikuwa amekiandaa kwa sababu ya Adamu mtoto wake. Maana Mungu alimpenda mwanadamu mpaka akamuumba kwa mfano wake. Shida ilikuja kwa sababu ya muovu shetani, na mpaka leo, dunia leo, shetani ameiharibu, ameichoma moto. Badala ya mwanadamu kukaa kwenye maisha ambayo Mungu alimpangia, anaishi maisha mengine ya shida, matatizo, mahangaiko na kuhangaika. Angalia vile mwanadamu anahangaika hapa duniani. Mpaka wengine wamekata tamaa ya kuishi, wamekunywa sumu. Kwa nini? Kuhangaika. Hiyo haikuwa mpango wa Mungu. Mungu alimpangia mwanadamu aishi maisha mema na akampa uzima wa milele, maisha ya milele. Lakini kwa sababu ya shetani, wivu wake, alienda pale kwenye bustani ya Eden akampata mwanamke Eva ama Hawa, akamdanganya, akakula matunda ambayo Mungu alimkataza asile. Hawa naye akaenda akadanganya mumewe ambaye alikuwa anaitwa Adam, naye pia akakula matunda. Wakati alipokula matunda, utukufu wa Mungu uliokuwa ndani ya Adamu ukaondoka, kifo kikaingia. Mwanadamu akaanza kula chakula, lazima atoe jasho ili ale chakula. Akaambiwa atateseka mpaka siku ile atakaporudi kwenye ardhi mahali alikotolewa. Wacha nikwambie mpendwa, hii maisha unaona tunaishi maisha ya taabu na shida na mahangaiko na kuhangaika na kusumbuka, hiyo haikuwa mpango wa Mungu. Mungu alituandalia maisha mema, lakini shetani kwa sababu ya wivu wake anataka kututenganisha na Mungu aliyetuandalia mazuri. Ndio maana tunateseka. Maana watu wengi wamekubaliana na muovu shetani, badala ya kukubaliana na Mungu wanakubaliana na shetani. Matokeo yake maisha yao inakuwa mabovu. Ndio maana katika dunia ni kilio tu, kilio kila mahali, watu wanalia. Angalia dunia leo mpendwa, uone vile vilio viko kila mahali. Angalia kwenye dunia, sikiliza kwenye redio mpendwa, ni vilio tu. Tazama kwenye TV, vilio, watu wameuana, watu wamechomana visu, watu wanaibiana, yaani hakuna amani katika dunia. Yaani kila sehemu shetani amevuruga. Mimi juzi nilikuwa nasikiliza habari juzi, maana hicho kipindi cha wiki kama mbili sijakuja hapa. Mungu hajanipa ruhusa nikuje nihubiri. Sasa nilikuwa nasikiliza habari tu, nasikiliza hata kwenye redio.
Nĩ wega kuotia
Wale walikuwa wanatangaza walikuwa wanasema sasa kwa sababu kuna maandamano na hawa vijana wadogo wanaitwa Gen Z, akawa anasema hawa vijana wanaogopa vitu viwili peke yake.
JG.
Akasema wanaogopa doa na ujimoto. Mtangazaji alikuwa anasema hiyo maneno, sio mimi mpendwa. Ati wanaogopa doa, hawataki kuoa wala kuolewa, na ujimoto ndio wanaogopa sana.
Sasa nikawa na tafakari maneno kama hayo, nikasema kama utaogopa ndoa wewe utaishi namna gani na ulizaliwa? Yaani shetani amevuruga kila maeneo katika dunia, hakuna mahali ambapo hajavuruga. Amevuruga kwenye vijana, amevuruga kwenye wazee, amevuruga wanawake, amevuruga wasichana, amevuruga kila maeneo. Hakuna mahali ambapo panakalika vizuri. Amani hakuna, watu wanalia usiku na mchana, hakuna amani, vilio kila mahali, mpaka watu wanauliza huye Mungu aliyetuumba yuko kweli? Mpaka wanaanza kudoubt kama Mungu yuko kama yuko ama hayuko. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya zile shida wanazozipitia katika maisha. Sasa Eliya wakati alipoona jinsi watu walivyomkataa Mungu, alimwambia Mungu, usilete mvua katika Israeli mpaka siku ile watakapokutambua ya kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli. Wacha nikwambie, Israeli waliteseka. Mvua ilikuwa haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Hebu fikiria, miaka 3.5 kunakuwa hakuna mvua, hata hakuna wingu kama hili unaliona, ama hakuna upepo kama huu unaousikia. Miaka 3.5 Waisraeli walipata shida, walikula mpaka watoto wao kwa sababu kulikuwa hakuna chakula. Shida, waliteseka usiku na mchana. Na wakati mfalme alipotambua ya kwamba ati Eliya nabii ndiye ameomba ati mvua isikuje katika Israeli, alianza kumtafuta nabii Eliya. Akasema huyu nabii huyu ndiye ameleta shida kwenye hii nchi. Eliya alitafutwa kila mahali ili apatikana auawe. Biblia inasema Mungu akamficha Eliya kwa mkono wake, akamchukua akamwambia, nenda ujifiche kwenye kijito kimoja, kilikuwa kinaitwa kijito Kerithi, uwe unakunywa maji ya hicho kijito, yani mto mdogo. Alafu Mungu akaagiza kunguru. Watu wengi wanajua yule ndege anaitwa kunguru. Akaagiza kunguru awe anamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Yaani kunguru Mungu akamwamrisha awe analisha mtumishi wake kwa muda wa miaka 3. Wacha nikwambie mpendwa, alikuwa anakula nyama na mkate asubuhi na mkate na nyama jioni kila siku bila kukosea hata siku moja. Miaka 3, nyama na mkate asubuhi na nyama na mkate jioni. Just imagine. Wewe saa hii unafanya kazi na unapata pesa mpendwa, lakini hata kununua nyama unakulaga nyama mwisho mwisho wa mwezi. Na vile unafanya kazi kwa bidii, wengine hata miezi 6 inapita hajawahi kula hata nyama na inafanya kazi. Sio wengi walio na uwezo wa kununua nyama nyumbani waende wakapike. Na unafanya kazi kila siku, unaamka mapema asubuhi na mapema, lakini kununua nyama imekushinda. Wengine hata kununua mkate, walisikia mkate unaongezwa wakasema jamani, tutaishi namna gani? Wengine hata mkate kula ni shida. Lakini Biblia inasema mtumishi wa Bwana alikuwa anaitwa Eliya, kunguru, Mungu alimwamurisha awe anamletea chakula asubuhi na jioni, mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Eliya alikula vizuri hata akiwa hajafanya kazi. Wacha nikwambie mpendwa, uamini usiamini mpendwa, uamini usiamini, Mungu anaweza akashughulikia maisha yako. Acha nikwambie mpendwa, ukose kuamini. Mungu anaweza akashughulikia maisha yako ukose kuamini. Yaani ukimwamini Mungu kuna faida kubwa. Mungu anaweza akaamrisha Lisha kunguru, akamletea chakula Eliya mtumishi wake. Hata Mungu anaweza akaamurisha chochote. Mungu akafanya kila njia ili ule na unywe na ulipe nyumba na ulipie watoto school fees, kwa sababu Mungu hajapungukiwa na hivyo vitu. Usifikiri Mungu amepungukiwa na pesa, hapana. Usifikiri Mungu amepungukiwa na pesa ya kukupa wewe ili ulipie watoto school fees, hapana. Mungu hajapungukiwa na chochote, lakini kwa sababu hutaki kumwamini ndio maana unateseka. Maana ungekuwa unapiga magoti unamuomba Mungu akujalie, angekuwa anakupa. Sio kwamba Mungu ameshindwa, hapana, bali umeshindwa na kuomba. Ndio maana unateseka usiku na mchana. Maana ungekuwa unapiga magoti unamwambia Mungu, wewe ndiye uliniumba, wewe ndiye uliniweka hapa duniani, nipe. Mungu angalau angekupa. Lakini leo hii hata nafasi ya kuomba Mungu huna, hata nafasi ya kwenda kanisani huna. Wewe una shida hapa ukiradarada mtaani na ujielewi mahali unakokwenda wala mahali ulikotoka hata uelewi. Ndio maana watu wengi wamekaa kama wanyama wa mwituni, hawajielewi. Jirudie mpendwa, kwenye mawazo yako, ujiulize ulitoka wapi na unaelekea wapi, ndio upate maisha mema. Maana ukijua mahali ulikotoka utajua hata mahali unakoelekea. Sasa watu wengi wamekosa mwelekeo, hawajielewi, hawajitambui, wamepotea, wamekaa kama wanyama wa kukamatwa na kupotezwa. Mpendwa, utaishi hivyo mpaka lini? Mungu alimwamurisha kunguru, na unajua vile kunguru anapenda nyama na mkate, lakini kunguru akawa mwaminifu, akawa anachukua nyama, anachukua na mkate, anapelekea mtumishi wake. Hata kama yeye anapenda, anaambiwa kwanza peleka, alafu tena uniitishe baadaye yako. Kunguru alimpa chakula Eliya kwa amri ya Mungu. Wacha nikwambie mpendwa, Mungu anaweza akaamurisha chochote ili maisha yako ipate kusimama vizuri. Amini leo mpendwa. Unajua ni kwa nini Eliya Mungu alimlisha? Ni kwa sababu ya imani. Biblia inasema ile imani ambayo Eliya alikuwa nayo. Wacha nikwambie mpendwa, alimwamini Mungu 100% bila kubakisha kwenye moyo wake. Ndio maana Mungu akamshughulikia namna hiyo. Mungu alishughulika kwa ajili yake. Ukaguza mtumishi wake Eliya ni kama unamguza Mungu. Maana Mungu anajali sana watu walio wake. Mungu anawapenda watu wake mpendwa. Kama wewe unapenda mtoto wako, huwezi kuona mtoto wako akilala njaa. Huwezi kuona mtoto wako ati haendi shule. Hata Mungu anawajali walio wake. Si wewe unapenda mtoto wako? Si wewe unampelekea mkate mtoto wako? Si wewe unampelekeaga chakula mtoto wako? Si unampenda? Hata ukisikia hakwenda shule, yani unaanza kuwa kama mtu ambaye hajielewi, kwa sababu unataka mtoto wako akae maisha mema. Kama wewe unampenda mtoto wako, hata Mungu anawapenda walio wake. Ndio. Na Mungu anapenda watoto wake kama baba. Ndio. Kwa hivyo ukitaka maisha yako ipate kuwa mazuri, muamini Bwana Yesu ili ufanyike kuwa mtoto wa Mungu, ili Mungu akupende na maisha yako ipate kusimama vizuri. Na hapo ndipo utaweza kuona mema kwenye maisha yako. Maana maisha yako usipomwamini Mungu, wacha nikwambie mpendwa, lazima itaharibika. Kwa sababu Mungu ukimwacha, maisha yako lazima utazama. Utazama kabisa. Ukimwacha Mungu utazama kabisa. Na wacha nikwambie mpendwa, hakuna maisha yako inaweza kawa mazuri. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayejua chakula kitatoka wapi. Mungu ndiye anayejua riziki inatokaga wapi.
Wakati tunapoomba Mungu huwa tunaomba tunasema, Mungu tujalie riziki ya kila siku. Ile ombi huwa tunaomba. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, omba Mungu akujalie riziki. Omba Mungu akupe maisha mema ili maisha yako ipate kusimama vizuri. Na hapo ndipo utaweza kumuona Mungu. Na hapo ndipo utaweza kuona maisha mema. Maana maisha ya mwanadamu isipomtegemea Mungu itaangamia. Na ndio maana ukiangalia ndani ya Biblia vizuri mpendwa, huyu mtu tunayeangalia habari zake alikuwa anaitwa Eliya. Eliya alimwamini Mungu 100%. Hakubakisha kwenye moyo wake. Alikuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya Mungu. Alikuwa yuko tayari kuteseka kwa ajili ya Mungu. Alikuwa yuko tayari kuumia kwa ajili ya Mungu. Lakini Biblia inasema Mungu hakumwacha aumie. Mungu hakumwacha ateseke. Mungu hakumwacha afe kwa njaa. Alimwamurisha kunguru awe anamletea chakula asubuhi na jioni, mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Hakumwacha afe kwa njaa. Nawe ukimwamini Mungu, acha nikwambie, Mungu hatakuachilia. Atahakikisha umekula, umekunywa, umevaa, umepata mahali pa kukaa. Kama una mke na watoto, atahakikisha umeweza kuwashughulikia katika mahitaji yao. Maana Mungu tunayemwamini Mungu, Mungu aliye na uwezo, aliye na vitu vyote vya kukusaidia mpendwa. Mungu hajapungukiwa. Na hii ni maandiko ambayo inamfanya mwanadamu apate nafasi ya kufikiria maisha yake. Ujue maisha yako unaishije. Hiyo maisha yako unaishi ina Mungu ama haina Mungu? Jiulize mpendwa, jipime, jiweke kwenye mizani, ujue umesimamia wapi. Je, umesimamia kwa Mungu ama umetoka nje ya Mungu? Alafu ndio uangalie maisha yako yakoje. Ukiyapima kwa namna hiyo utajua unateseka kwa nini. Maana kama umetoka kwenye njia, hata gari la moshi likitoka kwenye mitabu mahali inapitiaga kwenye ile barabara yake, ile reli kwa barabara yake, ikitoka haiwezi songa, haiwezi songa mbele, lazima itakwama. Nawe kwa sababu ulitoka kwenye njia, ndio maana umekwama. Unajaribu hii, haufaulu. Umeoa, haifaulu. Umefanya hii kazi, haifaulu. Kila kitu ukifanya unagonga mwamba. Kwa nini? Ulitoka kwenye njia. Hata train, gari la moshi likitoka kwenye njia halisongi, linasimama hapo, linakwama. Ndio maana na wewe umekwama. Usiulize nani aliyekukwamisha, ni wewe, kwa sababu ulikataa kufuata njia ya Mungu. Maana ukiwa hauna Mungu ndani yako utaumia. Maana wa kukusaidia ni Bwana Yesu. Yeye ndiye njia, kweli na uzima ya kutupeleka mbinguni. Hakuna njia nyingine ambayo Mungu alitupa isipokuwa tu njia ya Yesu Kristo. Soma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 14 pale mstari wa 6, Biblia inasema Yesu ndiye njia, yeye ndiye kweli ya Mungu na yeye ndiye uzima. Hii maisha tuko nayo tunaishi kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Maana Yesu ndiye maisha. Ukimkosa Yesu huna maisha. Ndio maana unaona wengi wamekata tamaa, wanauliza maisha ina faida gani? Maisha ina faida wakati uko ndani ya Yesu, lakini ukitoka nje ya Yesu hauna faida. Unaona heri ninywe sumu niondoke. Ukioa mke hata awe mrembo kiasi gani, huoni uzuri wake, bado utaacha nyumbani na utakuja kutembea na malaya town. Mtu anakuuliza unatafutaga nini hapa town na vile una mke mrembo? Kumbe moyo wako haujatosheka. Kwa nini? Hauna Mungu ndani yako. Ukiwa na Yesu ndani yako utaridhika na mke aliye ndani ya nyumba. Hutapepesa macho mitaani. Kila ukiona mzuri ndiye huyo, macho mpaka unamsindikisha na macho kila mahali.
Na mtu akiangalia mke wako ni mrembo, lakini kwa sababu ndani yako umemwacha Mungu, huoni uzuri wake, huoni urembo wake, unaona urembo wa watu walio nje.
Aha, yes. True.
Hakuna kitu cha maana, wacha nikwambie mpendwa, kama kukaa ndani ya Mungu vizuri. Kuna kitu cha maana, kuna kitu cha maana. Kuna watu wako na kazi saa hii, anafanya kazi na analipwa vizuri, lakini bado anatafuta kazi nyingine. Ukimuuliza atakwambia hii kazi ninayofanya haiwezi saidia mtu, maana ameifanya kwa muda mrefu. Na sio kwamba pesa hapati, hapana, hata anapata pesa nyingi, lakini maisha yake haisongi. Ukimuuliza anakuambia hii kazi haiwezi saidia mtu, na saa hiyo wewe anakuambia hata kazi huna. Unaona, ungepata kazi kama hiyo maisha yako ingesonga mbele. Wacha nikwambie mpendwa, unaweza ukapata kazi nzuri inalipa vizuri, lakini kwa sababu huna Mungu ndani yako, hiyo kazi haiwezi kukusaidia. Utakuwa ukitamani kupata kazi nyingine, hiyo uiache. Na kuna watu wanafanya hiyo kazi na kazi zingine ambazo hazilipi kama hiyo yako, na maisha yao inasonga. Kwa nini? Kwa sababu wako ndani ya Mungu. Unajua, ukiingia ndani ya Yesu mpendwa, Yesu anafanya hata senti ya mwisho unayoipata kwenye biashara uweze kujua inaenda wapi. Hata shilingi ya mwisho ukiamua jana ulipata 500, uulizwa na mtu ilienda wapi, unaweza kuchukua kalamu ukamwambia hii niliweka hapa, hii nikafanya hivi, hii nikaweka akiba na hii nikafanyia hivi. Lakini kuna wengine ukiwauliza ulipata 1000 jana ilienda wapi, anakuambia hata mimi sina habari. Anakuambia sina habari. Yaani mwezi unafika mwisho hata shilingi 2000 hata haja save, hata 2000 anapataka 1000 kila siku, lakini mwisho wa mwezi haja save chochote. Ukimuuliza pesa yako na unapataka 1000 kila siku inaendaga wapi, anakuambia hata mimi sielewi. Anakuambia mimi sielewi. Na kila siku 1000 hapa kwenye mkono, kila siku 1000 na zaidi iko hapa kwenye mkono, lakini mwisho wa mwezi hata ukimuitisha 2000 hana. Watu wa Kigoma siku moja ndiye huyo anaenda kuomba chakula kwa kioski. Mtu anapataka 1000 kila siku. Hiyo ni maisha ya namna gani mpendwa? Ndio maana nikakwambia mpendwa, kuna faida kukaa ndani ya Yesu ukiokoka, maana Mungu anafanya maisha yako na pesa unayopata ikusaidie, inakusaidia. Sasa wewe uko peke yako unapata 1500, saa nyingine 500, uko peke yako, hata mke huna. Alafu mwisho wa mwezi mtu akikwambia umeweka pesa ngapi, hata 1000 hujaweka akiba, na uko peke yako, hata mke huna, watoto huna, wa unalipia school fees, na unapataga kazi, yani unaendaga kazi kila siku, unaendaga kufanya nini mpendwa? Yani unachoka bure. Hata ukikamatwa na polisi kupelekwa pale sel, wakuambie sasa umejiwekea gapi, maana wanataka 5,000, ati watu ndio watachanga wakuja wakutoe, na unapataka 1000, saa nyingine 700, saa nyingine 800, saa nyingine 500, na we hata 5,000 ya kukutoa sel huna. Hiyo kazi unayofanya, yani unasumbuka bure. Kwa nini ulimkataa Mungu? Mungu anafanya pesa yako inapeperuka kama vile unaona mchanga unapeperuka, unaipata, lakini kama kuna mtu anaipuliza inaenda, haikusaidii. Angalia maisha yako mpendwa, iweke kwenye mizani maisha yako, uniambie maisha yako kama ile kazi unayofanya inakusaidia, ile pesa unayopata. Jiulize mpendwa, hii kazi nimefanya muda gani? Hii kazi nimefanya miaka ngapi? Imenisaidia namna gani? Hapo ndipo utajua kweli hapa kama kuna kitu ama hakuna kitu. Jiulize mpendwa. Lakini kwa nini uchoke bure mwaka nenda miaka rudi? Kwa nini mpendwa?
Yaani miaka 5 umechoka bure, hujajiwekea hata 1000 kwenye benki. Wengine hata akaunti ya benki hawana. Na sio kwamba pesa hapatagi, anapataga pesa kila siku. Lakini hata akaunti bank, akaunti hana. Hana. Na hata kama ako nayo, hata kuweka hata shilingi 10 hajawahi kuingiza huko. Lakini pesa kila siku utampata hapa na hanya hanya anapata pesa. Lakini kuweka akiba hamna. Maisha mabovu ambayo shetani amevuruga maisha ya mwanadamu mpaka mwanadamu hajielewi. Hapo ndipo utajua kumbe shetani alikukamata akakufunga na akatoka na funguo akaenda. Ndio watu wengi ni kufungwa, wamefungwa maisha yao, wako kwenye jela, lakini wao wanaona wako raiani, lakini ameshafungwa. Maana hiyo ni maisha gani mpendwa? Ulifungwa zamani na shetani akaondoka na funguo. Ndio maana kama hangekufunga maisha yako ingekuwa inasonga, lakini kwa sababu umefungwa, ni kama mtu amekaa jela, anazungukaga tu pale kwa jela hapo, hatoki nje, miaka nenda miaka rudi pale, hakuna kile, hawezi lima, hafanyi nini, yuko pale. Sasa wewe uko kwenye jela ya shetani, ulifungwa na minyororo, shetani akaondoka na funguo, wewe unazungukia mahali pamoja, kazi miaka nenda miaka rudi unafanya, lakini maisha yako imekwama, imekwama kabisa mpendwa. Wacha nikwambie mpendwa, wakati Elia alipoangalia namna hiyo, alisema hawa watu lazima atambue ya kwamba Mungu yuko. Elia aliomba mvua isinyeshe ili watu wapate njaa, ili wapate akili. Na watu waliumia kwa njaa. Wacha nikwambie mpendwa, sio mchezo. Mashamba ilikauka, mashamba ilikauka, miaka 3 hakuna mvua inanyesha katika dunia. Mashamba ikakauka, mifugo ikakufa, kila kitu kikaisha, watu wakaanza kula watoto wao. Hapo ndipo watu wakapata akili, wakakumbuka kuna Mungu aishie mbinguni aliye na uwezo wa kuleta mvua. Wakati huo ndio watu wakapata akili mpendwa. Na wewe usingoje mpaka wakati shida itakusukuma mpaka kwenye ukuta ati ndio ujue kuna Mungu mbinguni. Sasa utagoja mpaka usukumwe, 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 usukumwe mpaka ufike kwenye ukuta ndio ujue kuna Mungu aliye mbinguni. Hapana, usigoje hiyo wakati, utaumia mpendwa. Mjue saa hii ambao hujafikia kwenye ukuta ndio apate kukuokoa na kufanya maisha yako isimame vizuri, ili maisha yako ipate kuwa mazuri. Usingoje mpaka usukumwe kwenye ukuta. Mpaka lini? Yaani unataka uwe mgonjwa mpaka ulazwe Kenyatta ndio ujue kuna Mungu aishie mbinguni? Yaani wewe unataka mpaka mke wako atoroke ndio ujue kuna Mungu? Yaani lazima ugoje mpaka mambo iharibike ndio ujue kuna Mungu aliye mbinguni? Sikiliza neno leo mpendwa, upate kutambua kuna Mungu aliye mbinguni anaweza kukuokoa katika maisha yako na maisha yako ikasimama. Sio lazima ugoje mpaka ifike kwa ukuta. Sio lazima mambo iharibike ndio ujue kuna Mungu. Hapana, hata kabla haijaharibika jirekebishe mapema ili maisha yako ipate kusimama vizuri. Haleluya! Ndio maana nimekuletea injili mpendwa, ndio upate kujitambua. Maana watu wengi hawajielewi. Unatembea barabarani lakini hujielewi. Maana ungekuwa unajielewa ungekuwa tayari umeshamwamini Yesu, kapata maisha mapya ndani yake. Maana Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kuna njia nyingine ya kumjua Mungu isipokuwa njia ya Yesu mpendwa. Na ukishaingia ndani ya Yesu, acha nikwambie mpendwa, kaa kama Mungu anavyotaka. Ndio maana baraka zipate kushuka. Ndio tembea katika njia ya Mungu, maisha mazuri ndio upate amani, maisha yako ipate kusimama vizuri.
Hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Na wakati miaka 3.5 ilipokwisha, Eliya aliomba Mungu, Mungu alete mvua. Na wakati mvua iliposhukia katika nchi ya Israeli, watu wote walitambua kweli kuna Mungu aishie mbinguni. Na kutoka hapo watu wakajirekebisha, maisha yao yakachange. Wakajua kumbe kuna Mungu anayetoa maamuzi huko juu mbinguni. Wacha nikwambie mpendwa, huyu Mungu tunayemwamini ni Mungu wa kweli. Usione ni mchezo. Huyu Mungu tunayemwamini ndiye anatengeneza maisha ya mwanadamu. Ndio maana hatutoki hapo kwa Mungu na hatutamwacha, because we worship the true God. Yaani Mungu wa kweli. Anaitwa Baba wa Yesu Kristo anayeokoa wanadamu wote. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Hapa mahali unapotembea, hii ni mali yake hii. Dunia na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Hii dunia unayofurahia ukiweka biashara unapata pesa, jua ya kwamba ina mwenyewe. Hii dunia sio yako, ulizaliwa ukaipata hapa hapa, na utaondoka uiwache hapa hapa. Ndio ina mwenyewe hii, mpaka siku ile Mungu amepanga ataiondoa, maana hiyo siku inakuja. Kwa hivyo wacha nikwambie mpendwa, kama unajua haukai kwako, hii dunia umeazimwa na inakupea matunda, mtambue aliyekuweka katika dunia hii. Na huyo ndiye Mungu wa kweli, na huyo ndiye anaweza akafanya maisha yako yapate kusimama vizuri. Kwa hivyo muamini Mungu kama vile Eliya alivyomwamini Mungu, akapata baraka kubwa, akawa nabii. Mungu akaamurisha hata kunguru, akawa anamletea chakula, anakula, anakunywa, maisha yake inaendelea vizuri. Wacha nikwambie, hata wewe ukimwamini Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, maana tunapata msamaha wa dhambi kupitia kwenye ile njia, tunaokoka kupitia kwenye hiyo njia. Mungu atafanya makao ndani yako. Hata kama kuna njaa, Mungu atahakikisha mtumishi wake amekula na amekunywa. Na kama wewe uliye baba, uliye na mtoto, unampenda mtoto wako mpaka unamshughulikia kila siku na mambo mazuri unamshughulikia, hivyo hivyo ndivyo naye Mungu anavyoshughulikia watu wake. Kwa hivyo mpendwa, muamini Yesu, maisha yako ipate kubadilika, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Haleluya! Inamisha uso wako tumshukuru Baba. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya wote wanaosikiliza neno hili. Bwana Yesu, ninaamini halijatoka kwenye kinywa chako bure, bali limeingia kwenye mioyo ya watu wako Bwana. Na Bwana, saa hii naamini hilo neno linawahudumia. Na Bwana, kutokea sasa hawatakuwa vile tena, maana wamekwisha sikia neno lako, na neno lako haliwezi kutoka kwenye kinywa chako bure, bali likitoka linakwenda na kutenda kazi. Bwana Yesu, tenda kazi ndani ya mioyo ya watu hawa Bwana. Wabariki na uwatendee mema. Wale ambao hawajaokoka Bwana, wapate kuwaokoa. Wale ambao tayari wamekwisha okoka Bwana, waimarishe katika wokovu wao ili wakaupata uzima ulio wa kweli. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen, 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 amen. Haleluya. Mungu abariki sana, watendee mema. Kuna kitu cha maana kama kumwamini Mungu Baba kupitia kwa Yesu Kristo, ama kuzaliwa mara ya pili. Hakuna kitu cha maana kama hicho. Mimi zamani wakati nilikuwa sijaokoka, mimi maisha yangu ilikuwa mabovu pia. Si kwamba nilizaliwa nikiwa namjua huyu Yesu, hapana. Hata mimi nilipotelea kwenye dunia, nikazama. Baadaye nikaja kumtambua Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, akaniokoa, maisha yangu ikabadilika. Na mpaka wa leo ndio unaona nina ushuhuda ulio hai, nikikwambia kwamba kuna Mungu aishie mbinguni aliye na uwezo wa kubadilisha maisha yako. Ushuhuda ulio hai kwamba kuna Mungu aliye na uwezo wa kubadilisha maisha yako.
There is God in heaven who transforms, who changes people mpendwa. Anabadilisha wanadamu. Yaani ana change the mindset, yaani vile unavyofikiria na vile unavyosema na vile unavyofanya mambo, Mungu ana change. Unaweza ukafanya mambo kwa njia ambayo Mungu anapokea sifa na utukufu. Kama ni kazi unayofanya, fanya kazi inayomletea Mungu sifa na utukufu, na hiyo ndio itakuletea baraka mpendwa. Kwa hiyo maisha yako Mungu akushughulikie na akutendee kwa wema. Kwa hivyo kabla sijatoka hapo mpendwa, nataka nikuulize swali moja wewe unayenisikiliza. Labda umesikia hilo neno na ungependa kumpa Yesu maisha. Kuokoka yani ni kitu ambacho Mungu amekiweka wazi. Maana Yesu kwenye kitabu cha Warumi 10 mstari ule wa 21, yani Romans chapter 10 verse 21, inasema hivi: Yesu amenyoosha mikono yake miwili ili apate kumpokea mtu yeyote atakaye kwenda kwake. Yaani Yesu amenyoosha mikono yake miwili ili akupokee. Kama uko tayari, njoo kwa Yesu ili akupokee kwa mikono yake miwili, akuoshe uwe safi, akubadilishe uwe kiumbe kipya. Kutoka hapo ufanyike kuwa mtoto wa Mungu. Ukishafanyika kuwa mtoto wa Mungu, sasa Mungu kama baba aanza kushughulikia maisha yako. Na kama wewe unajali mtoto wako na wewe ni baba wa dunia, hata Mungu anawapenda watoto wake. Kama vile unavyojisacrifice wewe baba wa dunia kwa ajili ya mtoto wako, hata Mungu Baba na watoto wake wa rohoni anawatolea kila kitu anachohitaji. Na ndio maana tukiomba sawasawa na mapenzi yake anajibu na anatupa vitu tunavyoomba. Ndio maana Eliya akaomba na Mungu akamwambia, kwa sababu Mungu akasema, kwa sababu umeomba na mimi sitaleta mvua. Mungu akasikiliza sauti na neno la mwanadamu. Hata wewe ukikaa ndani ya Yesu vizuri, usimame maisha yako vizuri ndani ya Yesu, utaomba na Mungu atajibu. Ni kwa sababu haujaomba ndio maana hujapokea. Kwa hiyo kama uko hapa na ungependa kumpa Yesu maisha yako, mahali popote ulipo, naweza kunyosha mkono, naweza nitakuongoza kwenye ombi la kutubu dhambi na maisha yako yakabadilika mpendwa. Na hapo ndipo maisha yako itaweza kuwa mazuri.